Yes, tunafahamu kwamba moja ya mahusiano ambayo watu wengi walikuwa wakiyafuatilia kwa muda mrefu sana ni Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha Donna. Japokuwa hivi karibuni wawili hao hawako pamoja tena, mbali na kwamba wameshaweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja, lakini kwa hivi sasa mapenzi hayo yamekwisha. Na hata tu utaona hata hivi karibuni kuna ngoma ambayo imetoka inaitwa Superwoman ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na katika kuwatagi wale masuperwoman wake tumeona hajamtagi Tanasha Donna, amemtagi mama yake pamoja na ndugu zake wa karibu akina Queen Darleen. Tumeona amewaposti, amewatagi baadhi ya wasanii wengine wakubwa akina Amber Lulu, akina Mwasiti, tumeona ameweza kuwatagi, lakini hajaweka tag ya Tanasha Donna, na hii inazidi kuprove kwamba uhusiano huo kwa sasa ulisha kufa, yani umeishia hapo. Lakini tu chengine ambacho labda nikudokeze ni kwamba Diamond Platnumz tayari anatoka na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine ambayo inasemekana kwa sasa ndio shemeji yetu mtarajiwa. Huyu ni Video Vixen ambaye tumeshafahamu kwamba tunafahamu kwamba ngoma ambayo imetoka muda so mrefu na kwa sasa inaendelea kusumbua katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingineyo pia. Diamond Platnumz anasumbua na ngoma yake ya Jeje. So yule Video Vixen ambaye ametumika mule ndani inavyosemekana ndo Diamond Platnumz ni moja ya mpenzi wake, na maanisha ndo mtu ambaye kwa sasa anatoka naye. Na hata tujikumbushe tu, tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ameshafanya nyimbo mbalimbali na mavideo vixen tofauti tofauti, lakini kilichowashangaza wengi ni kwamba Video Vixen wa safari aliweza kumtag, na watu wengi wakajiuliza kwamba Diamond Platnumz huwa sio kawaida yake, anapomaliza tu kazi na Video Vixen huwa wanaishia tu wakishalipana basi, hakuna masuala ya tag wala nini. Lakini tumeona kwamba moja ma Video Vixen waliopata shavu la kula tag ni Video Vixen wa kwenye video ya Jeje ambaye anafahamika kwa jina la Malaika. So unaweza hata nawe ukapita kwenye mtandao wa Instagram ukaenda kumcheki Malaika. Malaika ni binti mmoja ambaye of course ni mrembo, yuko vizuri. So huyo ndio ambaye kwa sasa mpenzi wa Diamond Platnumz, na viashiria vingi, kuna baadhi pia ya picha ambazo pia wameshaonekana wakiwa pamoja. It means penzi lao bado linaendelea kuchipuka, ambapo kwa hivi karibuni Diamond Platnumz mwenyewe ameonekana akiwa yuko busy na mambo yake kana kwamba hakuna kitu kilichotokea, kama ilivyo kawaida yake. Mara nyingi waga anapokuwepo mahusiano yamevunjika, yamefanya, huwa ni mtu ambaye huwa anakibize sana watu, hata posti zake mara nyingi huwa hazihusiani na mahusiano yake. Utamuona tu anakuwa yuko busy, kama sasa hivi ana posti zake show ambazo anafanya kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba yuko nchini Marekani, na inavyosemekana pia huenda kuna collab ambayo amefanya, maanake tuliweza kumuona akiwa yupo katika studio za Swizz Beatz, na tunafahamu kwamba ni hawezi kwenda studio alafu akakaa tu hivi wakaishia kupiga story pale, ni lazima kuna ngoma ambayo imetengenezwa, na hiyo ngoma pindi itakapokuwa tu tayari, sisi tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukudokeza na kukuletea ni aina gani ya ngoma na ngoma inaitwaje na nani na nani ambao wameshiriki. Tukirudi katika upande wa Diamond Platnumz, pia alishawahi kutoa kauli yake moja kwamba anapokuwa katika mahusiano yake na endapo mahusiano hayo yanapokuwa yamevunjika, basi huwa yeye hasiti kabisa kuweza kumuonyesha mpenzi wake mwingine mpya ambako mahusiano yake yanakuwepo yamehamia. Maana anasema kwamba mahusiano yanapoisha, na maanisha ikiwa yamevunjika, na atakapoanza uhusiano mwingine, kwani kuna haja gani na nini ambacho anachokuwa anaogopa? Kwa sababu kwanza hakuna sheria ambayo labda inamkataza kwamba unapokuwa umeachana na mpenzi wako hutakiwi kuonyesha mpenzi mwingine. Na hii ni moja ya kauli hiyo ambapo aliweza kuongea hivi.
Nikibwagaga mtu fulani nikiwa na mwanamke mwingine sijifichi bro. Mimi naweka wazi, sasa mtu atanifanya nini? Ataniingilia?
Unajiachia.
Atanifanyaje? Atanifunga jela? Kuna sheria inasema ukiachana mwanamke ukiwa mwanamke mwingine upelekwe jela. Kuna hiyo sheria? Hamna hiyo sheria. Kwa mahusiano yangu mimi nitakuwafanya, sina haja ya kujificha, siogopagi. Nikibwagaga mtu fulani nikiwa na mwanamke mwingine sijifichi bro. Mimi naweka wazi, sasa mtu atanifanya nini? Ataniingilia?
Unajiachia.
Atanifanyaje? Atanifunga jela? Kuna sheria inasema ukiachana mwanamke ukiwa mwanamke mwingine upelekwe jela. Kuna hiyo sheria? Hamna hiyo sheria. Kwa mahusiano yangu mimi nitakuwafanya, sina haja ya kujificha, siogopagi.
Na baada pia ya kwamba baadhi ya mashabiki zake pamoja na watu wengine kuweza kuongea kwamba wakimtupia lawama Diamond, wengine wakijaribu kwenda mbali zaidi wakimwambia Diamond anakuwa anafanya ni kama unyanyasaji. Na hii kauli si mara ya kwanza kuweza kutumika kwa Diamond Platnumz ya unyanyasaji. Ilionekana kipindi kile pia wakati akiwa anatengana na Zari, watu waliweza kuitumia sana kauli hii, lakini mwisho wa siku Diamond hichi kitu ameweza kuja kukionyesha. Kuna posti ambayo ameposti hivi karibuni katika nyimbo ambayo inaitwa Superwoman. Utaona pale chini ile posti yake ambayo ameposti katika mtandao wa kijamii wa Instagram, akaandika baadhi ya maneno na kuongea kwamba ile ngoma ni special kwa ajili ya wanawake wote, strong superwoman, na pia akaongea kauli ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba asingependa kuona mwanamke akiwa ananyanyaswa kijinsia au kwa namna yoyote ile. Na hii yote ni kama vile tu anatengeneza defense watu wasiweze kumuongelea, hasa kuhusiana na kitendo cha yeye kuweza kumwacha Tanasha Donna huku akiwa na mtoto mdogo, maanake watu tayari huku wameshaanza kumtupia lawama. Vile vile Diamond Platnumz pia tunafahamu ni moja ya msanii mkubwa sana nchini Tanzania na ana mafanikio mengi katika swala zima la muziki. Tumeona pia ameweza kunyanyua baadhi ya wasanii wenzake wadogo pamoja na kuwafikisha katika level nyingine. Tumeona kama Harmonize alikomtoa mpaka alipofikia, naye Harmonize ameweza kuwa na lebo yake. Kwa ni mtu fulani ambaye watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ana mazuri yake na pia ana mabaya yake, lakini mwenyewe siku zote anapenda kuambia kwamba watu wasipende kuyaingilia sana mahusiano yake, japokuwa mwenyewe tabia yake ni moja tu, ameshatuambia kwamba anapokuwa na mahusiano huwa hapendi kuyaficha mahusiano yake. Kwa hiyo kwa sasa uhusiano uliopo tusubirie tu kuona kwamba Malkia atakapoanza kupostiwa katika mitandao ya kijamii, maana huko ndo penzi lilikohamia. Basi ni kama basi jeshi tunasema kwamba military base imehamishiwa kwa malaika. Na hata pia ukiangalia moja ya mahusiano ya Diamond Platnumz ambao wakati yanaanza mwanzoni kabisa watu wengi waliyaongelea sana ni mapenzi ya Diamond na Tanasha Donna, au tunaweza tukasema ni mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwani alivyoanza alianza kwa mbwembwe nyingi sana na watu wakahisi hapa Diamond Platnumz amefika, huenda akatulia. Na hata hivi katikati kuna baadhi ya nyimbo yake ambapo alikuwa akiimba anamsifia mpenzi wake huyo. Tumeona katika ngoma yake ya Gere hii ambayo imetoka hivi karibuni akiwa na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, kuna kipande anasema kwamba mama amemwambia tayari nimepata mwari, kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kuweza tu kutulia, na watu wakajua kwamba Diamond Platnumz mahaba ni uwe yamekolea, lakini kumbe mwana kuna kitu chake ambacho kipo kichwani ambacho anakijenga. Chengine ni kwamba tunafahamu Diamond Platnumz kwa sasa hivi yuko nchini Marekani ambapo anaendelea na tour yake anayozunguka karibia nchi mbalimbali duniani. Saa katika tour hiyo ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba mara nyingi huwa hasafiri na madansa wa kike, lakini safari hii wapo madansa wa kike, na moja ya madansa wake ambaye yupo katika listi hiyo, na maanisha mnenguaji, ni yule video vixen wa kwenye ngoma yake ya sasa hivi ya Jeje. Na hilo pia linaongelewa kwamba mmoja ya mpambe wake ambaye ni wa karibu sana, ambaye ni mnenguaji wake au ni dansa wake, anaitwa Mose Iyobo. Inavyosemekana pia Mose Iyobo ni moja ya mtu ambaye yuko ana ukaribu mkubwa sana na huyo binti ambaye anaitwa Malkia. Kwa hiyo Yobo naye pia naye anahusishwa kuonekana kama ni mpambe. Penzi linapokuwa linavunjika basi anakuwepo yuko upande wa bosi wake. Lakini yote kwa yote tunachotaka ni mafanikio. Tunachoombea sisi ni mafanikio katika mahusiano yao. Tuko tayari kumpokea shemeji yetu mpya Malkia kama atakavyokuja. Chengine ni kukumbushe tu kwamba mtazamaji wetu wa Jamjicho Online TV, usisahau kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kusubscribe, na kwa taarifa mbalimbali zinapokuwepo zinatokea unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu. So ninachoweza kukuambia ni kwamba Jamjicho, stay with us.